Sports Club. Simba imebebwa.
Sehemu gani?
Mheshimiwa Waziri, mimi naomba VAR kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, dabi ya Kariakoo inayofuatia, tuwepo na VAR. Yaani VAR ndio itaenda kumaliza mzozo wa fitina wa matukio yote. Kwanza kuwepo na VAR, lakini pia marefali wa mchezo huo watoke nje kama ule mchezo wa Ligi Kuu wa maamuzi walivyotoka Misri. Yaani jopo lote la marefali litoke nje, waje na VAR, tuje tucheze pale, tukutane uwanjani sisi na wao. Alafu tuone nani, yani unajua VAR imekuja kufuta kila aina ya tatizo kwenye mpira wa miguu. Mchezo wa juzi kama kuna timu imebebwa ni Simba. Simba imebebwa jamani, sio kidogo. Yaani mimi nawaambieni, goli wanaolililia Simba sio goli la halali, ni goli la haramu. Lile ni goli kama nguruwe shekhe. Goli wanaolililia Simba la Selemani Mwalimu ni kama nguruwe, ni haramu ile. Unalilia haramu shekhe, unalilia haramu, ile ni haramu. Selemani Mwalimu, ona hata aibu basi. Kontrol yako ya kwanza, mpira umeuzima kifuani, umeushusha na mkono. Mpira umeushusha na mkono baada ya kutoka kifuani, umeupoza kwa sababu ulivyoutuliza kifuani mpira ulikuwa unaondoka. Umeutuliza na mkono. Basi hata kwamba ndo katika wale marefa wanne tufanye yule linesman namba 2 yule ambaye amekaa upande ule kwa Kayoko kule, alokaa upande wa Kayoko kule kulia kwake, hajaona, na kati yeye anamuona Selemani Mwalimu anavyocontrol mpira anaushusha na mkono. Ramadhani Kayoko naye eneo alilokaa naye hakuona. Simba wanarudi Dar es Salaam wanalilia goli la nguruwe, goli la haramu. Lile goli ni la kulilia kweli, lile ni la kulilia.
Wanasema angekuwa Young Africans ingewekwa kati ile.
Shekhe, nisikilize mimi. Kama inakuja VAR lile sio goli. Au kama nyie mfuatilii mpira Ulaya sawa. Mpira Ulaya unavyochezwa kwenye VAR, movement yote ya goli likiingia, ili goli liwe halali inaanzia kwenye move ilipoanzia. Goli la Simba mnalolisema lile la haramu, ili goli la haramu hili, move yake imeanzia kwa Luemba, pasi kampa Selemani Mwalimu, ka control hapa, kaushusha na mkono, Bakari Nondo akauokoa.
La Simba.
Ikaenda kule kwa Innocent Aula akapiga cross, ndio Selemani Mwalimu akafunga. Ule mpira ulivyoshikwa tu tayari lile sio goli, lile sio goli. Haya, tuulizane, offside ya Dube ilikuwa ni offside?
Lakini kibendera kiko chini muda huu.
Kanyanyua. Kwani kama wewe unaamini kile kilikuwa chini, ilikuwa ni haki, mbona alichokinyanyua unakikataa?
Ah, godi. Muda wakati ana muda wakati ana
Kwani saizi hapa tunavyoongea mimi na wewe, lile mpira umeisha ngapi ngapi? Si bila bila. Maana yake kibendera zikakataa. Kama amekataa maana yake sio goli. Sasa mimi nakuuliza wewe, Prince Mpumelelo Dube kapigiwa pasi ya dhahabu, pasi mkunjo, pasi ndizi, pasi ikafika, Dube kachomoka, kabaki yeye na Nyanda, alafu huku kuna mudasilia ya basi kasogea kwenye position goli kabisa, yani kama unasema ni chance ya wazi ya goli, tayari watu wanaingia kambani, refa kanyanyua kibendera. Unaenda kwenye VAR, kwenye VAR wanakwambia Dube funga kwanza, tutarudi tucheki VAR. Si umenielewa? Ulaya wanasema Dube funga kwanza, turudi tucheki kwenye VAR. Alafu inaamuliwa, watu wakiangalia wakichora mistari wanamuona beki wa Simba kule Nickson Kibabage amemzidi Dube, watu wanaita kati. Hamjaona Luemba faulo zake alizozifanya? Alitakula ale kadi ya manjano faulo ya Dickson Job ambayo imemuondoa uwanjani Dickson Job. Baada ya hapo alitakiwa kula tena yellow card nyingine ambayo alikuja kufanya faulo makusudi. Refa akaziona zote mbili na akamezea mate. Ule mchezo Simba hakutakiwa kumaliza wakiwa wote. Watakiwa wamalize wakiwa pungufu. Shekhe, mbeleko iliyofanyika pale, sisi kama waandamizi watu wa Yanga tumeona, kwa sababu Simba tumewafunga mara 6 mfululizo, ndio maana hujaona tukipiga kelele sana. Lakini wao kujikomboa mchezo mmoja kupata sare, sisi wenzenu mpaka sasa hivi niwaambieni kama hamjui, tunahesabu tumewafunga mechi 6 na nusu.
Mnahesabu?
Tumewafunga Simba mechi 6 na nusu. Yaani hilo msilifute. Yaani ile mechi ya juzi ya Zanzibar Guantanamo Bay ni nusu, nusu ushindi ulikuwa wenu, nusu wa kwetu. Tumetoka sare, tumegawana. Mpaka sasa hivi Simba tumewafunga mechi 6 na nusu. Tunawasubiri mechi ya 7 na nusu mfululizo. Hizo hatukati. Mkipata nusu nyingine na kuwa 7.
Yaani mkibahatika kutoa sare mchezo wowote tu inakuwa tumewafunga mechi 7 kamili. Sasa hivi tumewafunga mechi 6 na nusu. Kuku nyinyi, kashangilieni sare huko mnakoshangilia. Mnashangilia sare.
Ahmed Ali anauliza yale matobo ya nini?
Tobo Zanzibar kawaida.
Na huu ndio ukweli kwamba Yanga imeporomoka, lakini nyinyi watu wa Yanga hamtaki kukubali.
Nacheka sana. Unajua mtu anakwambia grafu ya Yanga imeshuka. Mtu anakwambia hivyo. Wewe msikitikie kwa sababu unaipandisha hiyo graph kutoka mwaka gani mpaka mwaka gani? Labda tuanzie hapo kwa sababu ili tupate kuelewana vizuri. Kwa sababu ndani ya miaka 4 grafu ya Yanga bado inazidi kwenda juu. Mafanikio yetu ni makubwa kadiri ambavyo unayalinganisha na ya mwaka uliopita. So far wewe hujajua tu. Kuna kitu hapa katikati. Ngoja kwanza mchezo wa Azam umalizike, Yanga na Azam. Alafu nitakuja kukukumbusha kwamba nilikwambia mchezo wa Yanga na Azam ukiisha ni nini ambacho tulikuwa tunakifuatilia.
Wanasema wataicheza hiyo mechi.
Wewe tulia wewe. Azam jana kaenda kudraw kwa na Pamba Jiji. Hawa wote si ndio wale wale. Wewe tuachie sisi.
Kwenye la Yanga kushuka kiwango.
Mimi kwangu kwenye ukiangalia kwenye data Yanga kwenye consistency, tunafanya matukio yetu kwa consistency yote. Ukiangalia kwenye mchezo wa kimataifa kuingia group stage ni miaka 3 mfululizo Champions League tunaingia group stage, ambayo yalikuwa ndio malengo makuu ya taasisi. Malengo makuu ya taasisi, achana na akili za watu wengine. Malengo makuu ya taasisi ni kucheza group stage, na tumeicheza mara 3 mfululizo. Hakuna taasisi nyingine yoyote nchini Tanzania iliyocheza mara 3 mfululizo group stage ya Champions League. Lakini ukiingia kwenye makombe ya ndani, tumebeba makombe yote ya ndani, ukimaanisha kwamba kombe la ligi kuu, kombe la FA, sijui kombe la nini, makombe yote. Na hapa nitoe fursa hii kuwapongeza benki ya NBC kwa sababu kupitia meneja wake wa meneja wa benki unaona hapa kutoka hapa Yanga tulipo hapa makao makuu kuna branch la Kariakoo hapa katikati hapa Kariakoo hapa kwa Mohamed hapa, meneja wa benki anaitwa Mohamed hapa, moja kati ya mabranch bora anaotoa huduma nzuri za benki. Mimi nilienda pale nikamwambia Mohamed meneja, mnapoendelea kutoa tuzo mjue kabisa hizo tuzo zote zinaenda kwa Yanga. Wachezaji wa Yanga, kocha bora wa mwezi wa kwanza ni kocha Pedro Gonçalves, na kocha bora wa mwezi huu wa Februari, mwezi wa wapenda nao, wajiandae kwamba wamwandalie tuzo yake nyingine, anapiga hat-trick. Kwa hiyo kapiga tuzo ya mwezi wa 12, kocha bora Pedro Gonçalves. Kapiga tuzo ya mwezi Januari, na mwezi huu Februari anaichukua Pedro Gonçalves. Kwa hiyo nimemwambia meneja wa benki na ninamwambia na bosi mkuu wa NBC, tuzo ya mwezi Februari ni tuzo ya Pedro Gonçalves. Wajiandae kumwandalia tuzo yake iliyo bora, sisi tuchukue mafao yao. Kwa hiyo ukiangalia kwa mafanikio timu yetu inapanda juu, tuna grafu nzuri, grafu ya kumfunga mpinzani wetu bado iko bora. Kumfunga mechi 6 na nusu mpaka sasa hivi sio kitu kidogo. Yeye unamuona anashangilia nusu tu ya mechi ile anashangilia. Lakini sisi mpaka sasa hivi tunaonekana bado tuna hasira nao. Tunataka kuwafunga 10 mfululizo ili tuenjoy.
Kwa sana Okello amefeli wapi?
Okello bado hajafeli. Okello bado hajafeli, ni mchezaji ambaye anaingia dirisha dogo. Kwenye kila timu sio kila mchezaji anaingia kwa haraka. Yaani hilo lieleweke. Unaweza ukapata bahati ya kumuona mchezaji fulani ameingia kwenye mifumo kwa haraka na mwingine akachelewa. Ni kama shule tu, mnaweza mkasoma watoto 300 wakafaulu watoto 100, 200, wengine wakaanguka. Lakini kwa Okello kuingia kwenye dirisha dogo mpaka sasa hivi anachokifanya ni nadhani ni mifumo tu ambayo ya mwalimu Pedro Gonçalves hajaingia vizuri, na akipata nafasi baada ya muda ataingia vizuri. Sisi tunamwangalia Okello zaidi for the next season. Zaidi aliingia dirisha dogo, mpe muda, mpe muda. Sisi wana Yanga tumekubali kumpa muda Okello.
Kuna mtu atakwambia.